Watu wengi waliposhtakiwa kama ni kutoa sadaka hawatoi tena, na wengine walikuwa ni waimbaji lakini leo hii wameacha kuimba kwa sababu ya yale mashtaka. Watu wengine walikuwa ni waimbaji wa sifa lakini leo hii hawaimbi tena. Na hata ndani ya makanisa leo hii tunaona makanisa kwa makanisa yanashtakiana, makanisa kwa makanisa leo hii hayapendani, wahubiri kwa wahubiri leo hii hawana amani kwa sababu shetani ameingiza roho ya mashitaka. Nataka mahali ulipo utamke, sema kwa jina la Yesu, kila roho ya mashitaka iliyofanya kazi ndani mwangu kuanzia sasa ninaitoesha kwa damu ya Yesu, ninaiharibu kwa mamlaka ya Mungu aliye hai. Aliye na pumzi na aseme amen. Kadri siku zinavyokuwa zinaenda, Ukristo unazidi kushuka kwa sababu watu wameshindwa kuelewa ni roho gani imesimama. Leo hii utasikia mhubiri kwa mhubiri wakiwa wanashtakiana, na wengine wakiwa wanasema siwezi kwenda kwenye makanisa ya kinabii, na wengine wanasema siwezi kwenda kwenye makanisa ya kichungaji. Ni kwa sababu roho ya mashitaka imeingia, na hata sasa hatutambui huduma tano ambazo Mungu alizitoa katika kanisa. Ukisoma Waefeso 4:11, Mungu anaongelea kwa habari ya huduma tano ambazo zimetolewa katika kanisa, nayo ikiwa ni huduma ya utume, huduma ya uinjilisti, huduma ya ualimu, huduma ya unabii na huduma ya kichungaji. Lakini leo hii ndani ya kanisa pameingia mashitaka, hata hizi huduma hazitambulikani. Mungu na akupe kurejea tena. Shetani siku zote anatamani aweze kupata nafasi ya kuongea na sisi, lakini kwa sababu tumefichwa ndani ya damu ya Yesu Kristo, anakosa nafasi ya kuongea na sisi. Akikosa nafasi ya kuongea na sisi, anawatengeneza watu wanaoitwa waajiriwa wa mashitaka. Sema waajiriwa wa mashtaka. Nimesema mashtaka ni sindano ndogo ndogo zinazowekewa sumu. Akipigwa mtu anaiacha ile huduma, akidungwa mtu anaacha lile kusudi. Sasa wako watu walioajiriwa kama waajiriwa wa mashtaka. Katika maisha yako usikubali kuajiriwa, kuwa mwajiriwa wa mashtaka. Ukisoma katika Biblia, katika kitabu cha Yuda mlango wa kwanza mstari wa 9, utaona kwamba palikuwa na vita, shetani akiwa anaugombania mwili wa Musa, lakini pia malaika Mikaeli akiwa anaugombania mwili wa Musa. Utajifunza jambo moja ambalo limeandikwa pale, nitasoma. Lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshitaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee. Sasa unaanza kuangalia jambo moja. Leo hii unaweza ukaingia kanisani, kila mtu akashtakiana na mwenzake. Jifunze hata kwa malaika Mikaeli, kama hakuweza kumshitaki shetani, ambaye shetani ndiye alikuwa ni mharibifu, na shetani kama shetani aliingia kwenda kudai mwili wa Musa. Tunajua kabisa kwamba kuna mahali ambapo Musa alikosea. Mungu alimwambia Musa, sema na mwamba utoe maji. Lakini Musa akachukua fimbo akaenda kugonga mwamba. Neno lile la kugonga mwamba halikuwa neno la Mungu, lilikuwa ni neno la shetani. Lakini pale Musa alipokufa, tunaona kwamba Mikaeli anaenda kuchukua mwili. Lakini alipofika pale hakumshitaki shetani. Japokuwa shetani naye anafika pale anaanza kusema, mimi nimekuja hapa na mimi nimekuja kuchukua Musa kwa sababu Musa ni mali yangu. Fikiri kama jambo hilo lingetokea kwa wewe ambaye unafahamika, kwa wewe ambaye unajulikana, kwa wewe ambaye unajulikana kushtaki wenzako. Jifunze hata kwa malaika Mikaeli, hakuweza kumshitaki shetani, bali alisema Bwana na akukemee. Leo hii tunapokuwa tunashtakiana, tumesababisha injili ya Bwana isisonge mbele. Tumesababisha Maisha yetu tumesababisha neno la Mungu likose nguvu, mpaka tunaingia kwenye daladala, unashangaa huyu ni mpendwa, hawezi kumwambia mpendwa mwenzake Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu amejawa na roho ya mashitaka. Jiulize wiki hii, mpendwa gani ameweza kumsaidia hata mwenzake hata shilingi 2000 ya soda? Ukimwangalia jirani yako utaona uso jinsi ulivyokunjamana. Kwa sababu gani? Amekuja hapa afanikiwe mambo yake ili awaringishie kwenye ushuhuda wake. Hakuna mtu aliyejitoa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na kila siku mtu anapokaa anamuona mwenzake ni mbaya. Sasa utawajuaje waajiriwa wa mashtaka? Waajiriwa namba moja wa mashtaka ni watu waovu. Watu waovu manake ni mtu asiyekuwa na jema moyoni mwake. Namba moja, waajiriwa wa mashtaka ni watu waovu. Watu waovu wao hata wakiona mchungaji amevaa suti kwao wanaumia. Wao wakiona hata kwenye kanisa kuna sadaka imetoka, huwa ni wa kwanza kusema mchungaji anakula sadaka zetu, mchungaji kwenye mambo ya pesa. Wakiona jiko kanisani limewaka, wanawaza sadaka zetu. Lakini watu hao huwezi kuona hata siku moja kwamba waliweza kutoa fedha zao hata kumwambia mchungaji, shika shilingi 10,000 nenda kanywe soda. Lakini ndani mwao kuna roho ya uchungu. Leo hii kuna wachungaji kwenye makanisa wanatembea mpaka viatu vinakatika, lakini wana wazee wa kanisa, wana viongozi mbalimbali, wana idara ya kina mama, wana wainjilisti, lakini wale viongozi hawawajibiki kwa kanisa. Kwa sababu gani? Ndani ya mioyo uovu na mashtaka vimesimama. Tumesababisha injili kudharaulika. Mungu na aponye nafsi zetu leo. Ukisoma Injili ya Yohana 12, Injili ya Yohana 12 ule mstari wa 4 hadi wa 6, utaona kwa habari ya Yuda. Anasema naye alisema hayo si kwa kuwahurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwivi, naye ndiye aliyeshika mfuko akavichukua vilivyokuwemo ndani. Yesu amepewa marhamu, lakini Yuda anasema Yesu hufai kutumia hii, bora tuwape maskini. Kwa nini? Anaona uchungu mwalimu wake akitumia. Leo ni watu wangapi wanaona uchungu hata mchungaji wake akibadilisha nguo? Ni watu wangapi wanaona uchungu hata mchungaji wake akipendeza? Ni watu wangapi wanaona uchungu hata akiona kanisa lao linabadilika? Mwingine haimpe amani moyoni. Shike jirani yako mkono, mwambie penda maendeleo ya kiongozi wako. Ukimwona amenuna hama kiti, mwambie penda maendeleo ya kiongozi wako. Hao ndio watu wanatutesa mpaka kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakuna rais amewahi kusimama asitolewe makosa. Lakini wewe tungekupa cheo kimoja ukae kama kiongozi, ungetolewa makosa mpaka basi. Lakini hajawahi kusimama kiongozi yoyote usimtoe makosa. Kwa nini? Roho ya uovu iko ndani. Alisimama Nyerere tulimtoa makosa, akasimama Mwinyi tukamtoa makosa, akaenda Mkapa makosa, akaenda Kikwete makosa, amekuja Mkapa makosa, amekuja Magufuli makosa, Samia makosa. Hauna jema. Muulize jirani yako, tukutendeni. Nataka nikwambie kuna miwani. Kuna nini? Ukivaa miwani ya njano, kila mwanadamu utakayemtazama utamwona ni wa njano. Ukivaa miwani ya bluu, kila mtu utakayemtazama utamwona ni wa rangi gani? Tatizo ni mtazamo wako, tatizo ni miwani uliyovaa. Leo nakwambia toa miwani yako uanze kuwaona watu sawa sawa. Toa kile kilicho moyoni mwako. Waajiriwa wa pili wa mashtaka Ni watu wenye uchungu na wasiosamehe. Kama huna roho ya kusamehe, kama unatembea na roho ya uchungu, siku zote utakuwa na washtaki tu watu. Kuna watu wana roho ya uchungu. Ndio maana unaweza kuangalia hata kunenepa unenepi, na kama ukinenepa ni pressure, kwa sababu hauna roho ya kusamehe. Mtu yeyote asiyekuwa na roho ya kusamehe daima huwa amejawa na roho ya mashtaka, na siku zote kwenye kanisa akisimama anasababisha kanisa lisiwe na baraka. Biblia inasema katika Ayubu 21 mstari wa 25, mwenye uchungu hufa katika uchungu wake na asionje mema. Mtu yeyote mwenye roho ya uchungu na kutokusamehe hata ndani ya kanisa huwa ni mtu anayewashtaki wenzake, hawezi kuwa na jema. Ukisoma pia Samueli wa kwanza 30 mstari wa 6, Samueli wa kwanza 30 mstari wa 6, utaona anasema, naye Daudi akafadhaika sana kwa sababu ya watu waliokuwa wakisema kwamba apigwe mawe. Ila ukianza pale juu utaona kwamba ni watu ambao Daudi aliwasaidia. Walikula chakula cha Daudi, walijifunza kwa Daudi, Daudi aliwafadhili kwa mavazi. Lakini sasa hao hao ambao Daudi aliwafadhili leo hii wanasema Daudi apigwe kwa mawe. Ni watu wangapi ambao wamesaidiwa katika makanisa, lakini leo hii wamewageuka wachungaji wao, wamewageuka manabii wao, wamewageuka wainjilisti wao, wamewageuka kabisa, na leo hii wamekuwa mwiba. Tumesababisha injili ya Bwana isisonge mbele. Muulize jirani yako, wewe ni baraka kwa mchungaji wako? Ukiona aulizi, tumempatia. Muulize, wewe ni baraka kwa mchungaji wako? Je, mchungaji wako anafurahi kwa ajili yako? Kuna watu wamekuwa mwiba, kuna watu wamekuwa kero. Kumtia moyo. Haleluya, haleluya. Namba 7 ni watu wasiokuwa na shukurani. Kuna watu wengine hawajuagi Mungu amewatoa wapi. Wao maisha yao yote hawana shukurani. Watu wasiokuwa na shukurani mara nyingi huwa wanageuka na kuwa washtaki. Unaweza kuwa umetendewa neno zuri na Kristo. Mungu anaweza kuwa amekufanyia mambo mazuri katika maisha yako, lakini moyo wako hauna shukurani. Hebu sema, Bwana Yesu, nijalie kuwa na moyo wa shukurani. Nijalie kuwa na moyo wa shukurani. Kuna watu mlikuwa mmeponywa, mliwahi kuja hapa mkaponywa, lakini baada ya kuponywa leo utashangaa mtu anaweza akaja hapa lakini ana kanisa lake la pembeni, ila alishawahi kuponywa. Kwingine kote alipita kupata msaada, alipoingia hapa akaponywa, lakini roho ya shukrani haipo. Unaweza kushangaa huyo huyo baadaye, unashangaa huyo huyo anapiga mawe kanisa, huyo huyo baadaye anapiga Ukristo, anatukana Ukristo, lakini kuna kitu alishawahi kusaidiwa. Haleluya, haleluya. Mwingine anaweza kushangaa hapa anafundisha neno, yuko amekaa sasa anafundisha nini? Lakini haelewi kama madhabahu hii ilishawahi kumsaidia. Kuna mtu anaweza kumsaidia mambo mengi, lakini kosea siku moja, kosa dogo, na kuambia atakuchambua, hakumbuki kama ulishawahi kumsaidia. Hakumbuki. Hakumbuki. Shika jirani yako mkono, mwambie mwanadamu ni mwanadamu tu. Mwambie na kuelewa vizuri, mwanadamu ni mwanadamu tu. Hata umpe chipsi kuku bado atakusema tu, kwa sababu hana shukurani. Uwe ni mtu mwenye shukurani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa ni mtu mwenye shukrani, hautaweza kuharibu maisha yako. Biblia ikaandikwa katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 106. Zaburi 106 mstari wa 21 hadi wa 25. Nisomee msomaji. Zaburi 106 mstari wa 21 hadi wa 25.
Ikaandikwa, wakamsahau Mwokozi wao, aliyetenda makuu katika Misri,
Ikaandikwa, Wakamsahau Mungu Mwokozi wao, aliyetenda makuu katika Misri,
matendo ya ajabu katika nchi ya Hamu,
matendo majabu ya ajabu katika nchi ya Hamu.
mambo ya kutisha penye bahari ya Shamu.
Ndiyo, akasema
Akasema ya kuwa atawaangamiza kama Musa mteule wake asingalisimama mbele zake kama mahali palipobomoka, ili ageuze hasira yake asije akawaharibu. Wakaidharau nchi ile ya kupendeza, wala hawakuliamini neno lake.
Unasikia? Ndivyo leo tulivyo, watu ambao tuko nao, watu wasiokuwa na shukrani, watu wasahaulivu, wanaosahau Mungu amewatoa wapi, wanaosahau Mungu anawapeleka wapi, wanaosahau kusudi la Mungu. Ni hatari sana unaposahau Mungu alipokutoa. Ni hatari sana unaposahau kama uliingia mbele za Kristo ukiwa unalia. Leo hii unaweza kuwa umenenepa, leo hii unaweza kujiona uko vizuri, leo hii unaweza kuona umejenga nyumba. Ni hatari sana unaposahau Mungu. Mkumbuke Muumba wako,